Mtazamaji, nipo hapa pamoja na mmoja kati ya wahudhuriaji wa mkutano mkubwa wa Summit mwaka 2023. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Anaitwa Amos Sofari Mchazi.
Ndio, unatokea kanda gani au mahali gani?
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini natoka katika kanda ya Sodazo na katika conference ya Seki.
Yeah, asante. Sasa katika mkutano huu wa Summit, ni nini kimekupelekea kuweza kufika katika mikutano hii?
Nimekuwa kwanza na uzoefu katika mikutano hii. Sasa unakuwa ni mkutano wangu wa tatu kufika katika mikutano ya summit.
Amina sana.
Na huu ni mkutano wangu wa tatu, na imani pia hata ule wa mwaka wa 4 nitahudhuria. Na kwa nini natamani kila siku nihudhurie summit? Kwa sababu tunao mikutano mingi katika majimbo, tuna federation, makongamano mbalimbali, lakini unapokuja swala la summit ni mkutano mkubwa ambao huwezi kulinganisha na mikutano yetu tunayofanya katika majimbo yetu. Na hivyo basi program zinazoandaliwa ni tofauti kabisa na wala hatuwezi kufikiria kwamba ungeweza kukutana na watu kama wale ambao ni ngumu kuwapata tukiwa katika makongamano ya jimbo. Na pia kitu kingine ambacho kinanivutia kuwepo summit, sisi ni wanadamu ambao tunahitaji jamii ya watu katika maisha yetu. Kwa hiyo summit inatukutanisha na watu wa jamii mbalimbali. Imagine katika jimbo letu la kusini mwa Tanzania tunakutana wanatukasa kutoka mikoa 18. Ni jambo kubwa. Kwa hiyo ninapokutana na marafiki zangu kutoka sehemu mbalimbali na create ile social capital ambayo pia sio hapo tu, zaidi ya masomo nitatumia pia kwa sehemu nyingine katika maisha yangu.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, na uendelee kuwa na mikutano mema.
Amen.
Kwa majina naitwa Sifa Mulinda, natokea katika chuo cha Mbeya University of Science and Technology au MUST. Katika summit hii nimefanikiwa kwenda kwenye workshop ya Health and Medical Missionary. Katika workshop yetu tumejifunza mambo mengi ikiwemo magonjwa ambayo hayaambukizwi. Magonjwa ambayo hayaambukizwi ni magonjwa ambayo yanasababishwa na vimelea zurulaji au free radicals. Tumejifunza njia mbalimbali za kupunguza cell zurulaji au free radicals katika mwili wetu. Tumejifunza pia namna mbalimbali ya kusaidia wagonjwa wenye magonjwa ambayo hayaambukizwi, lakini pia jinsi ya kulinda miili yetu tusiweze kupata magonjwa ambayo hayaambukizwi. Mfano haya magonjwa ni kama kansa, kisukari na mengineyo. Ushauri wangu kwa vijana na wanachuo wote, kwa wale ambao hawajafanikiwa kuhudhuria summit hii, na washauri kwamba kwa neema ya Mungu mwakani tuweze kuwepo wote hapa ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Kuna workshop mbalimbali apart from hii ambayo mimi nimehudhuria. Kuna workshop ya muziki, lugha za alama, biashara, mahusiano na
Kwa majina naitwa Miza Joseph na chuo cha IFM kilichopo hapa Dar es Salaam. Ninabarikiwa sana na huu mkutano kwa sababu ni mkutano wangu wa kwanza na nimepata kujifunza mambo mengi ikiwemo workshop ambayo nilikuwa nahudhuria. Workshop moja ilikuwa inaitwa engagement. Nimejifunza mambo mengi kama namna ya kuweza kuchagua mchumba, namna ya kuweza kuishi katika mahusiano na mchumba wako katika mazingira ambayo yanampendeza Mungu na yanafaa kijamii bila kikwazo chochote. Na pia napenda kuwashauri wale ambao hawajafika wapate kujifunza na wapate kupata experience, wakiona haya matukio yanatokea washawishike kuja, walipe pesa, na pia wasione kwamba pesa ile ni kubwa sana. Ile pesa ina mambo mengi, inatusaidia kama sisi hapa tunapata kujifunza vitu kama hivi ambavyo kuvipata sehemu nyingine mpaka ulipie pesa.
Kwa majina naitwa Mwasi George, ni katibu msaidizi wa Union ngazi ya TUCASA, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya summit hii. Summit hii inanibariki kiukweli, binafsi nabarikiwa na mahubiri ya wachungaji mbalimbali, lakini pia ninabarikiwa na uimbaji wa wanakwaya waliojitolea kuja katika kuhudumu katika summit hii. Kiukweli imekuwa mbaraka kwangu, na leo ni siku ambayo itanibariki zaidi.
Kwa jina naitwa John Nchambi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na Bachelor of Education hapa University of Dar es Salaam. Kwa uzoefu wangu, huu ni mkutano wangu wa pili. Mwaka wa kwanza nilienda Iringa na huu umefanyikia hapa nyumbani. Kwa hiyo fursa sijapenda kuipoteza. Kitu ambacho kinanipelekea kuhudhuria Ni masomo yale ambayo unajifunza mle na kuenda kuyatumia katika maisha ya kawaida mtaani. Ndio maana inakuwa hamasa sana kwa watu kujifunza kwa watu waliofanikiwa.
Kwa jina naitwa Chacha Sospeter Chacha, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo ikiwa ni siku ya tano katika mkutano wetu wa mwisho wa TUCASA Union ya Kusini, tunazidi kufurahia vipindi ambavyo vinaendeshwa katika mkutano huu wa Summit 2023, na mimi binafsi nimefurahishwa na mambo mengi sana katika mkutano huu. Kipindi cha kwanza ambacho nimekipenda na kimenipatia matumaini sana katika maisha haya ni kipindi cha mahusiano, lakini vile vile kipindi cha uchumi, na bila kusahau vipindi vya uimbaji ambavyo tumekuwa na kwaya nyingi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, vikundi kutoka sehemu mbalimbali, lakini bila kusahau kwaya ya TUCASA, TUCASA matawi na matawi, conference by conference.